Kuja hapa kwa sababu ya umuhimu wa hii siku. Najua kitu chochote huwezi kukinanii kama watu hawakifahamu. Na mimi siku nikija kupata nafasi, haya magonjwa hayataitwa tena magonjwa adimu. Kwa sababu kama una watu milioni 300 haiwezi kuwa adimu. Watu milioni 300 sio watu watatu. Nchi za Tanzania mmesikia hapa ziwe 5. Sasa hauwezi kuwa ugonjwa ambao unaathiri watu milioni 300 alafu bado unaendelea kuitwa adimu. Nafikiri huko tunatakiwa kuanza kutoka, kwa sababu moja, tutaondoa kustigmatize, tutaondoa ile aibu ya haya magonjwa. Pili, hapa tuko viongozi wengi wa serikali, ni kuleta awareness na watu wa serikali wajue kuna tatizo hili. Mmesikia dozi ya dawa hapa milioni 5 kila baada ya wiki 2. Sasa huu ni mfano mmoja. Mimi niko ndo mkurugenzi hapa Muhimbili na wagonjwa wangu wa hemophilia hapo ni milioni 60 kwa mwezi, dawa zao, products zile tunatoa. Sasa kwa takwimu tu, watu bilioni 2 duniani wanaingia kwenye umaskini kwa sababu ya malipo ya afya. 2 billion people enter into poverty because of out of pocket payments za huduma za afya. Kwa ni kitu kiko serious sana, na ndio maana kuna wakati mwingi katika kazi zangu siku hizi natumia muda mwingi sana kuelimisha watu wajikinge na maradhi, kwa sababu gharama zake sio mchezo. Tuna watu bilioni 4.5 duniani leo hawana huduma za msingi za afya, universal health coverage mlioisikia hapa. Nusu ya hii dunia haina hizo huduma zile za msingi tu. Mimi siongelei kuja Moi au kuja JKCI au kuja Ocean Road, naongelea zile za msingi duniani. Sasa nigusie hii siku. Unajua magonjwa kama hatukuangalia yataendelea kuwa rare. Naomba tuongeze namba za watu ambao tuna madaktari vijana bado wengi sana, na hapa alikuwa kila anayepandishwa hii gender balance hapa sikuielewa hata kidogo, kwa sababu kila anayepandishwa hapa kuondoa Francis ni gender ile ingine. Sasa naomba tuwahamasishe na madaktari wetu wa kiume, mbali ya kusoma pediatrics, lakini wawe na interest na hii rare diseases, kwa sababu without internal capacity, bila kuwa na wataalamu hatusogei tulipo hapa. Naomba tuongeze namba za watu ambao tuna madaktari vijana bado wengi sana, na hapa alikuwa kila anayepandishwa hii gender balance hapa sikuielewa hata kidogo, kwa sababu kila anayepandishwa hapa kuondoa Francis ni gender ile ingine. Sasa naomba tuwahamasishe na madaktari wetu wa kiume, mbali ya kusoma pediatrics, lakini wawe na interest na hii rare diseases, kwa sababu without internal capacity, bila kuwa na wataalamu hatusogei tulipo hapa. Sasa hivi ukitizama hizo SDGs, imebakia chini ya miaka 5 kwa sababu ni 2030 tuwe tuna universal health coverage, tuwe na primary health care na kila kitu. Sasa hivi vyote kufanyika katika hii miaka 5 bila jitihada za zaidi, isije ikawa mission impossible. Lakini tukijiongeza kwenye hilo, na hapo hapo limezungumziwa hapa kuhusu data zetu wenyewe, database. Hili wakurugenzi mpo pale, tafadhali naomba mlitizame sana. Unajua mimi ninaposikia tuko kwenye era ya artificial intelligence AI, huwezi kuingia kwenye artificial intelligence bila kuwa na nani? Unaianzia wapi bila kuwa na database yako?
Unajua kitachotokea kama huna database? Artificial intelligence ukiiuliza kitu inachukua takwimu zilizokuwepo kwenye system. Kwa hiyo wewe kama huna ita create. That's all about artificial intelligence. Lakini kama mimi na takwimu za watoto wenye magonjwa adimu ya Tanzania naiuliza artificial intelligence, itanipa jibu lilokuwa sahihi. Mimi naomba let's run the talk. You can't walk the talk saizi, kwa sababu artificial intelligence imeshaanza. Lakini seriously inanitia wasiwasi kama hatuna takwimu ndani. Zitatoka wapi? Artificial intelligence depends on what you put inside. Kwa ningewashauri sana wenzangu mlokuwa tuli nani hili wakati haya mangine yeah. Sasa lingine ni hizi elimu kwa jamii. Nimemwona hapa dokta alisimama, zile jargons alizozitumia hapa, nikasema naomba turahisishe lugha. Unajua ni kama kwenda kwetu kule Namtumbo Songea, alafu unasema unajua kuna tatizo la carbon emission na global warming. Sasa seriously, what is carbon emission? What is global warming? Lakini mimi nikimweleza mama, na naomba nitoe huu mfano sasa. Hii mnasikia rais wetu anafanya nishati safi, Clean energy. Nitawapa mfano mmoja kabla sija kwenda kwenye nani yangu ya mwisho. Mnaposikia clean energy kwamba tunaondoa mikaa, tunaondoa hizo fossil oils, unajua effect yake. Naomba niwape mfano alafu nitawapa kesi ambayo tumeambiwa hapa, mtoto aliyepata degedege. Ukiwa na hewa chafu, ambao bahati mbaya hewa yetu nyingi ni chafu, tatizo sio kwamba linaanza utakapozaliwa, hapana. Na ndio maana hata ya magonjwa mengine tunasema hatujui yanatoka wapi. Mimi nafikiri tunatakiwa tuanze kufikiria as scientists, tuanze kufikiria tofauti. Ukiwa mjamzito, kama unavuta hewa chafu, yule mtoto ndani kule anakutegemea wewe. Kwa hiyo effect yake inaanzia kule ndani, hujazaliwa. Na no wonder waulizeni hao madaktari wetu wa moyo hapa, wa watoto. Watoto sasa hivi Profesa Karimu anawaona hapo day one anapumu, imetoka wapi? Mimi nilikuwa kule daktari wa moyo, siku ya kwanza mtoto ana tundu kwenye moyo, yametoka wapi? Hapa nimemwona akija na Francis, oh, day one wanamuona mtoto ana autism, imetoka wapi? Kwa sababu contamination inaanza pale mama bado yuko mjamzito. Mtoto anazaliwa. Sasa hivi mnasikia vifo vya watoto chini ya miaka 5 viko juu. Tunashukuru Tanzania tumetoka kwenye 556. Hii miaka 3 effort ya Mheshimiwa Rais tuko kwenye 104 katika kila vifo hai 100,000. Lakini hawa watoto wanakufa kwa nini? Kwa haya magonjwa ambayo ndio contamination hiyo. Sasa mtoto shule anakwenda na autism, bahati mbaya kwanza tunaanzia nyumbani kuwachapa. Huyu mtoto hasikii kabisa huyu. Ai, wanasema kama babu yake huyu. Akienda shule ni hivyo hivyo, mtoto hasikii, mtoto mtundu. Kumbe ni autism, kwa sababu wataalamu wachache wa kugundua. Huyu mwingine ambaye hakupata hiyo ameweza kupona, hajafariki hiyo under 5. Anakwenda sasa na yeye kukutana na hewa ambayo sio chafu, IQ inakuwa iko chini, anaanza kupata shule matatizo. Ameweza kupona kupita hicho, kaingia kwenye umri wa kujifungua miaka 24 mpaka 30 sijui huko, kwa sababu ya tatizo lile liloanza kipindi kile. Sasa hivi tumejenga hapo IVF, tunapandikiza uzazi kwa sababu ugumba umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ukiyatizama yote kwa mapana yake, mimi nasema sisi wanasayansi tuanze kutizama, tusiseme unajua hatujui anatoka wapi.
Mtindo wetu wa maisha, our lifestyle has to change, ili tuweze kuepuka haya mengine.